Kwa majina naitwa Hamidu Jamali Mponda, afisa masoko mwandamizi kutoka Bodi ya Korosho Tanzania. Tunawakaribisha wateja wetu wa maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya biashara ya 46 yanayofanyika hapo kwenye uwanja wa Sabasaba Dar es Salaam. Waje kutembelea banda la korosho ili waweze kujifunza namna ya uzalishaji wa korosho shambani, kufanya biashara ya korosho, lakini pia kujipatia bidhaa mbalimbali zitokanazo na korosho. Kwenye banda hili wakifika watapata namna ya kuandaa mashamba na kujua maeneo ambayo zao la korosho linastawi, lakini namna gani wanaweza kufanya biashara kusafirisha korosho ghafi na zilizobanguliwa nje ya nchi. Lakini watajionea bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya korosho, korosho zenyewe, siagi, kuna waini pamoja na unga lishe unaotokana na korosho. Kwa tunawakaribisha sana, wanaweza kupata elimu na uelewa wa mambo mbalimbali yanayohusu mnyororo wa thamani wa zao la korosho kutoka shambani hadi sokoni. Tunawakaribisha sana waje wajipatie elimu hiyo muhimu kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye zao la korosho, namna ya kubangua, namna ya kuingia sokoni, mahitaji ya nchi mbalimbali zinazotaka kuingiza korosho zilizobanguliwa. Tutawasaidia kupata huo uelewa ili wafanye biashara wakiwa na ujasiri wa kutosha, lakini waweze kuyafikia masoko mbalimbali ya korosho duniani kote. Lakini jambo muhimu zaidi ni kwamba sisi Watanzania tunauza zaidi korosho ghafi kwenye mataifa ya nje, ambayo tungependelea sisi kama Bodi ya Korosho sasa hivi mawazo yetu ni kwamba tuongeze uzalishaji ili tuuze korosho nyingi zilizobanguliwa ndani ya nchi. Na kwa kufanya hivyo tunawaalika wengi wenye interest ya kuingia kwenye kubangua korosho waje, lakini pia waje tuzile korosho, tuzionje korosho wote, tuweze kutengeneza soko kubwa la ndani, lakini tuweze pia kutanua wigo wa kusafirisha korosho zilizobanguliwa baada ya kusafirisha zile korosho ghafi ambazo zinaenda na ajira kwa wenzetu. Tukisafirisha korosho ghafi maana yake tunasafirisha na ajira, tunasafirisha na mapato mbalimbali ambayo yangesaidia kubakia hapa taifa na kuboresha hali ya maisha ya wananchi na uchumi wa taifa kwa ujumla.